Na mimi ni one term hadi kwa kitanda. Mr. Speaker, mimi saa hizi nataka kuhesabu tu watu nachukia kwa hii dunia.
Ni nini inaendelea huko?
Kwanza mimi nachukia Mr. Ruto kwa sababu hata saa hizi nikifikiria kunyesha nakunja miguu.
Ai.
Nitatoa wapi pesa ya kununua Always? Na sina kazi. Mr. Speaker, saa hii nikifikiria kuolewa ninaogopa kwa sababu wanaume wanaoa na wapeleki mahari.
Hujaolewa?
Nitaolewa na nani?
Unajaribu tu.
Mr. Speaker, mimi niko na mashida mingi sana. Ruto ameniweka saa hizi hata sijui nikimbilie wapi. Ruto nachukia namba 1. Nachukia Gladys Wanga kwa sababu huyo ni mwanamke mwenye hata ajijui, amejisahau mpaka nadhani yeye ni mwanaume. Nachukia mwanamke mwingine anaitwa Wavinya Ndeti. Huyo mwanamke ninamchukia mpaka mwisho kwa sababu watu wanakufa kwa hospitali na yeye kazi yake ni kununua ma makeups, kazi yake ni kutoka nje ya Kenya, kusafiri kila siku. Mr. Speaker, kuna wale watu wenye napenda sana. Napenda Babu Owino, MP wa Embakasi East. Napenda we sana. Napenda Agri Bob Orengo James, mkombozi wa Kenya. Napenda sana. Mwanaume amekuja by force by fire. Mr. Speaker, ninapenda mwingine kabisa, anaitwa Honorable Patrick Makau, incoming governor Machakos County.
Siku.
Sasa wacha niambie watu kitu moja. Ndugu yangu Sifuna, nakupenda zaidi na ninakuomba kitu moja, ndio tutoe Anaconda kwa kiti, ndio tutoe gaidi kwa kiti, ndio tutoe huu muuaji kwa kiti, ndio tutoe mwizi kwa kiti.
Sifuna.
Lazima tushikane. Kama kuna mtu mwenye hataki timu Linda Mwananchi ishikane na Rigathi Gachagua, my friend, hatutatoa huyu mtu kwa kiti. Tukitaka kutoa Mr. Ruto kwa kiti, lazima tukue kitu kimoja. Na ninashukuru kitu moja, wakati Sifuna alikuwa anaulizwa interview, alisema if kama kushikana na Gachagua nditafanya Ruto atoke kwa kiti, ako ready.
Ni one time mpaka kwa kitanda.
Sasa wewe Burukenge mwenye unasema, anasema wewe Burukenge mwenye unasema Sifuna asishikane na Gachagua, kwani wewe ni nani? Si lazima ukue kwa hii nyumba yetu. Hii nyumba tumeipanga, na sisi safari tuko nayo, na sisi tuko na agenda, na sisi tuko na plans, na sisi ni kukomboa nchi. Tunataka kukomboa hii nchi. Na wacha niwaambie, 2027 timu Linda Mwananchi inaenda kutoa William Samoei Ruto.
Kabisa.
Wacha waweke akili yao wakisema tuna agenda. My friend, tuko na agenda. Linda Mwananchi iko na wasomi. Linda Mwananchi iko na watu wenye wanajitambua. Si kama hii timu iko na wezi. Hii timu hii mtu akisimama hapa two term ako na vitu mbili, tumbo kubwa na kichwa kubwa. Kwa sababu ngoja mwingine karibu kusimama hapa saa hii. Mr. Speaker, huyo mtu ni mwizi kwa sababu serikali yenye wako ndani ya wizi. Saa hizi ukiangalia wale Wajaluo wenye wako wanasema ati two term, two term, two term. Wacha niwaambie 2027 mtatamani kupanua mdomo useme two term na mtaona. Kwa sababu mnaenda kulamba one term. Mpaka huyu Mjunet wa kutoka kwa kina Ngamia amesahau akadhani yeye ni Mjaluo. Junet, wewe ni one term. Wewe Mbadi one term. Wewe Nyawang'aya one term. Muna one term. Tumechoka na nyinyi hadi kwa kitanda.
Hadi kwa kitanda.
Saa hizi mambo imekuwa ngumu, Mr. Speaker.
Asa.
Tumekwama na watoto kwa milango. Hospitali saa hizi, mimi saa hata siwezi tamani kushika mimba. Naenda kuzaa na 30,000 natoa wapi? Kama bwana mwenyewe ndio shida.
Usiku wa manane atakupea.
Angalia. Utapata pesa ya hospitali.
Kama bwana mwenye asa kuangalia bag.
Usiku hauna hiyo pesa.
Mr.
Hauna hiyo pesa usiku.
Speaker, mambo ya Kenya imekuwa ngumu. Ndiyo maana lazima tushikane na kila mtu wanasema one term. Rigathi Gachagua, na kuomba hivi, wacha kuangalia interest yako, angalia interest ya Wakenya na ukuje tushikane, tutoe huyu Anaconda kwa hii kiti. Tunaenda Kisii Friday. Kisii tuko Friday. Lakini kuna huyu ngamia, kuna huyu Mtu wa masikio ndogo, kuna huyu mtu cartel mwizi anaitwa Simba Arati. Simba Arati, nasikia umepanga goons, nasikia ushapanga goons Kisii, lakini wacha nikwambie kitu moja Simba Arati,
Tunakuja.
Kwani party ni yake?
my friend, my friend Simba Arati, ushawahi ona umepanga goons na kumbe wenye wanakuja kwa rally ndio goons? Tunakuja Kisii, tunakuja kukuonyesha hivi Kisii ni Kenya. Simba Arati, nakaa ukijua we ni one term, hatukutambui wewe ni mwizi. Nyinyi ni watu mmeshikana kukula jasho ya Raila Amolo Odinga, na tunasema hivi, wewe ni one term kwa kitanda na tukutambui.
Mpaka wapi? Oh.
Saa hizi shot ni moja, na Ruto ukitaka shot mbili kula kwa kitanda ya Rachel, lakini si Kenya, si hapa. Hapa ni shot ni moja.
Hata Rachel
Lakini naenda kuoa msichana yake.
Hata wewe saa hii usijaribu kuomba shot mbili, shot ni moja. Na nimekasirika
Umesikia?
Recho.
kabisa.
usiku hata afikishi moja.
Mr. Speaker, mimi namaliza nikisema hivi, sisi kama timu Linda Mwananchi tuko gangari na James Aggrey Bob Orengo,
Na Sifuna.
De facto.
tuko gangari na tuko hapo.
Na Sifuna party leader.
Kumbuka my friend, party leader ni James Aggrey Bob Orengo, alafu tuko na ndugu yetu Babu Owino,
Sifuna.
Hiyo siku iko na
alafu tuko na ndugu yetu sisi ndio Sifuna, alafu tuko na ndugu yetu Patrick Makau, alafu tuko na ndugu yetu Caleb Amisi, alafu tuko na ndugu yetu, tuko na mandugu wengi na mabinti.
Caleb Amisi. Bon.
Tunakuja Kisii, wacha gun na gun
Pole ni Njoroge.
Wakutane.
wakutane.
Watu wamenyane.
Tunaenda kurakana, tunaenda kudunyana, tunaenda kutuenyana,
Ah. Ah.
Wakikata hivi, unakata hivi.
tutaingizana mpaka kwa hiyo shimo. Asante sana.